Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hadithi ya leo, hadithi al-yawm, tunasoma kutoka kwa Aba Daud, hadithi iliyopokewa au aliyotangaza Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume siku moja aliingia dhata yaumin almasjid, siku moja katika msikiti. Fa idha huwa birajulin min alansar, akaona mmoja katika watu maansar amekaa msikitini peke yake. Yuqalu lahu Abu Umama, jina lake anaitwa Abu Umama, jalisan, amekaa pekee. Fihi, akamwambia, faqala lahu Rasulullah, ya Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid, mbona nakuona umekaa sana msikitini, fi ghairi waqti salah, kila dakika nakuona wakati mwingi ambao si wakati wa sala. Qala humumun lazamatni duyunun ya Rasulullah, na dhiki jambo la kwanza, alafu vile vile hamu nyingi katika mambo ya kidunia na nina deni ya Rasulullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, afala uallimuka kalaman idha qultuhu adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka, nikikueleza dua ya maneno kama matano kwa ufupi wake, kwa uelezo wake. Bwana Mtume akamshtusha yule jamaa, akamwambia yadhhabu hammi, hamu yangu na mambo yangu yataondoka. Akamwambia bala, itakuwa hivyo. Waqadha annak dainak, na Mungu vile vile atakulipia deni zako zote, hata kama ni nyingi ni kubwa. Faqala bala ya Rasulullah, nakubali ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala qul, nenda zako nyumbani sasa hivi, lakini kila siku asubuhi na usiku kabla ya kulala, qul idha asbahta wa idha amsayta allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazani, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba na najikinga kwako kutokamana na ham. Ham ni mtu kujisikitikia, mtu kuwa na hamu ndani ya nafsi yake ya jambo fulani. Walhazani, na huzuni. Wa a'udhu bika min alajzi, na vile vile najilinda kwako kutokamana na uvivu. Walkasali, na kuvundika moyo. Wa a'udhu bika min albukhli, na vile vile najilinda kwako kutokamana na ubakhili. Waljubni, na uoga wa maisha. Wa a'udhu bika min ghalabati dain, na vile vile na kuomba Mwenyezi Mungu usinijalie mimi mwenye kushindwa na deni. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hadithi hii akateremsha aya kwenye Surat Ala Imran, akamwambia Bwana Mtume kutokamana na deni na kutokamana na maneno mazuri kama hayo, Mungu akasema malikal mulki yu'ti mulka man yasha. Mwenyezi Mungu akamwambia nitampa ufalme wa dunia, nitampa mapesa alipe deni zake. Na huyu Aba Umama Mwenyezi Mungu akamwondolea matatizo yote, kuonesha afada hadha alhadith, hadithi hii inaashiria kuwa dua ina nguvu kuliko bidii ya mwanadamu. Mtu hufuata dua na hufuata sababu za Mungu, alafu akafanya bidii kidogo, mastata'at, unavyoweza. Lakini sisi sababu tumesahau dua, tumesahau kuhifadhi hadithi za Mtume, tumesahau maagizo ya Qur'ani, ndio mambo yetu mengi hayendi, na ndio tuko kwenye matatizo na huzuni nyingi. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Mwenyezi Mungu atufunze Qur'ani, Mwenyezi Mungu atupendekeze hadithi, Mwenyezi Mungu atujalie kumpenda yeye na kupenda maagizo yake, na Mwenyezi Mungu atuongeze mapenzi yake kwa Bwana Mtume na kila lililo jema katika hadithi na uongofu wa Bwana Mtume. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khaira.